Naam, mambo vipi mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kufuatilia Kidani kupitia hapa UTV. Mimi ni Sauda Hussein na leo nimekuja maeneo ya Ukonga jijini Dar es Salaam kuja kuwatembelea mama zangu, bibi zangu, wanawake wenzangu ambao wao ni wajane na wamekutana kwa pamoja kwa sababu mbalimbali. Kila mtu ana historia yake kwa nini changamoto alizozipitia katika ujane, na wamekusanyika hapa kwa lengo tu la kusaidiana kunyanyuana kiuchumi. Zamani ulikuwa ukifiwa unaweza ukakaa watu kwa kuletea misaada na mambo kama hayo, lakini kwa sasa dunia imebadilika na kila mtu inabidi ajipiganie, na wao kwa pamoja wamekutana na kusaidiana katika maeneo mbalimbali. Nikusihi tafadhali usiondoke, kwa sababu kupitia kwao utajifunza mengi zaidi na utasikia kile ambacho wewe kama mtazamaji wa Kidani unalo la kujifunza.
Sisi tunajua bidii katika kazi ndiyo ufunguo. Wajane wa Ukonga, sisi tunajua bidii katika kazi ndiyo ufunguo. Za nyumbani, karibuni tena kwenye kikao chetu. Leo ni kikao chetu cha mwisho wa mwezi.
Hiki ni kikundi cha wajane kilichoanzishwa mwaka 2012 kwa lengo la kufarijiana na kusaidiana.
Kama kawaida yetu, yoyote aanze kutufungulia kwa ibada.
Baba, katika jina la Yesu tunamweka mikononi mwako sasa hivi, tuko katika kikundi chetu hiki. Baba, uwe pamoja nasi, tupatie kibali chako kwa mema mazungumzo tutaweza kutimiza. Kwa jina la Yesu na Bwana tunakushukuru.
Amen. Amen. Asante sana.
Heaven Light ambaye ni mwenyekiti wa kikundi hiki alikuja na wazo hili baada ya kufiwa na mumewe na kukimbiwa na kila aliyekuwa karibu naye wakati wa uhai wa mume wake.
Nilikuwa na marafiki wengi, nikawa na ndugu wa karibu wengi mno, lakini baada ya kupata msiba walirudi nyuma wote. Sasa nikaja nikawaza ni kwa nini? Nikaja kujikuta kwamba ni vile wanaona sasa nitakuwa ni mtu unaowategemea sana. Nikagundua sasa nafanyaje? Nitaishije mwenyewe? Nikawa niko mwenyewe kweli wakati muda mrefu, mpaka nikajikuta ninapata athari fulani ya akili, napoteza kumbukumbu. Sasa nitakaa na watu gani kama nitakaa peke yangu? Nikaona sasa ngoja nitafute wenzangu wenye changamoto kama hizi, labda tunaweza tukalia kwa pamoja, tukacheka kwa pamoja, sauti yetu ikawa ni moja. Ndipo nilipoanza sasa kutamani kutafuta wajane. Kwa hiyo nikaanza kuambia jamani, tufanye hivi, tufanye hivi. Nikapata mwitikio mkubwa sana, wengi mno. Lakini sasa baadaye wakajikuta kwamba tunaongea mambo tujitahidi na sisi tuwe na cha kwetu. Wenyewe hizo ndio huwa hawataki, wanataka tu labda kwa kuna ugeni fulani wanaleta misaada. Hapo wanakuwa wengi mno. Ehe. Kwa hiyo unakuta kuna kipindi tunakuwa wengi, kuna kipindi tunashuka sana. Lakini tunamshukuru Mungu kuna watu ambao toka tumeanza tuko pamoja. Hata tukiwa wengi tunaona sawa, tukishuka pia tunaona sawa.
Mlianza kama wangapi hivi? Wakati unaanzisha ulipata mwitikio wa watu kama wangapi?
Kwanza tulikuwa kama watu 50.
Okay.
Baadaye tukafika 100 mpaka 300. Ehe.
Kubwa. Na wote wanatoka maeneo haya ya Ukonga.
Haya ya Ukonga. Make ni mwenye nilichaguliwa kama mwenyekiti wa kata nzima ya Ukonga. Kwa hiyo nina wajane wengi, lakini sasa baada ya mapito fulani ya kuwakutanisha kutanisha viongozi wengine, tukakuta kwamba wametugawa. Sasa tulivyogawanyika vile kweli inatupa shida sana, kwa sababu wengine vikaanza vikundi vingine ndani ya Bihuma.
Ilikuwa kuna vikundi ndani ya vikundi.
Lakini mimi nikasema pia havijalishi hata tukiwa na Bihuma moja, mwamvuli mmoja, lakini tuna vikundi hata 100 ndani ya Bihuma, lakini ndani ya hao kuna kila sehemu sasa, maana hii ni kubwa, kata ni kubwa, kuna Mongo la Ndege, kuna Mombasa, sijui kuna nini, Marikasi, kuna nini. Kwa hiyo kule mimi nikasemaje, tufanye hivi, kila nao wale wawe na mwenyekiti, mkatibu, mtunza hazina wao, kama kuna vijisenti wanajikusanya, wanatunza wao. Ila inapotokea sasa kitu cha umoja kabisa, ndio sasa tunakutanika sasa kwa pamoja ili kazi iwe pia rahisi.
Matumaini ya mwenyekiti wa wajane hawa ni kama yamefifia, hasa baada ya kuona nia ya mwenyekiti imeanza kuingia kinyongo baada ya kuanza kusambaratika kwa wajane kwa kutenganishwa na watu wanaotumia fursa za kujinufaisha kupitiwa wao. Hii inadhihirika kutoka idadi ya walioanzisha kikundi wakiwa zaidi ya 100 na idadi iliyoko sasa.
Kuna kipindi natafutaga shule, nikiona kama huyu mtoto anaelekea kusoma na kweli ana nia dhati ya kusoma, mimi huwa napambana mpaka anaenda shule. Sasa ukimpa nafasi hiyo kwamba bwana kuna nafasi shule fulani, hebu apeleke watoto 10, yeye anafanya biashara.
Ehe, sasa wale nao wanakushtukia. Sasa mama, mbona tena inakuwa tena ni biashara?
Kwa kuna watu wanaona kama vikundi vya wajane ni kama fursa.
Fursa. Na hicho kitu kwa kweli sasa hivi sisi tumekufa moyo sana na wageni. Yaani kwamba wengi wamepita kwetu, wametuacha kama walivyotukuta, lakini wao wamesonga kiasi kwamba hata leo ukimpigia mtu simu hapokei simu yako. Wakati ule ukifanya tu hivi tu, mama mama. Kwa hiyo tumefika mahali tukavunjika moyo. Sawa wageni, kumbe sisi ni daraja la kuwavusha wao kwenye manufaa.
Moja kati ya changamoto alizoziona na kumuumiza mwenyekiti ni kujipambanua kwa wajane wengine kwenye kujituma, kitu ambacho hakioni kikitokea.
Yaani sielewi niseme ni nini, na inaniumiza sana kichwa kwa sababu hujui ni kwamba waliishi hivyo kwa kuto kujishughulisha sana. Yaani ni watu walikuwa labda wamewekwa tu ndani, tofauti na sharika kila mahali. Nadhani wao walikuwa ni watu wa kuwekwa ndani sana, kwa hiyo hawawezi kufanya kitu. Yaani hicho nadhani ni kitu ambacho kinadhoofisha sana hichi kikundi. Kwa hiyo kama mna kitu kidogo cha kufanya, wenyewe unakuta wanakwambia hatuna hela. Hatuna hela. Sasa na kikundi kama hiki huwezi kuendesha bila hela. Kuna saa nyingine kunatakiwa hiki, kunatakiwa kile, kuna hivyo. Na tumekuwa na ugeni wa miaka mingi huko nyuma, watu wakifika kama hivi unakuta tumeandaa, tumefanya nini. Sasa unakuta hatuna ada, hatuna nini. Kwa hiyo unakuta wao wamekaa wengine wanakwambia mpaka mtoto anipe, mpaka ndugu anipe, mbona hata wifi yangu anipe. Yaani unakuta sasa wenyewe wamekaa tu, watu wafanye kazi. Japokuwa ni kweli umri umeshaenda na nguvu zimeisha na magonjwa ndio mengi yanatunyemelea. Kwa hiyo hiyo ni tatizo.
Jitihada zozote ambazo umefanya kuhakikisha labda angalau wanaondokana na hizo fikra na kuanza kujituma, na naona saizi wanafanya miradi mbalimbali, mnafanya miradi mbalimbali. Kuna sabuni, nimeona kuna wengine wanashona vijora, wengine wanafuma mikeka. Na bibi wa zamani wa kwetu walikuwa very smart kwenye kushona shona hivyo na vitu kama hivyo. Vipi unaonaje hiyo inasaidia?
Ni kama haina nguvu sana pia, sababu mimi nawaambia tunapojifunza kitu kama kwenye kikundi, nia yangu utoke hapo kafanye kwako. Ili usiniambie umekosa ada, usiniambie umekosa kumpeleka mtoto wako shule au mjukuu. Lakini ukifundisha kutoka hapa umeacha hapa
na elimu hawaendi nayo.
Hawaendi nayo. Kwa hiyo unakutaka sasa watu wengi, wageni wangu wengi nikiwaita nawaombaga, naomba mje mwape elimu, mwatoe kwenye huo usingizi, mwambie kwamba kuna maisha baada ya hapa hivyo.
Kwa wachache ambao wamebaki nao na jitihada ambazo unaendelea kuweka, na najua bado moyo upo wa kuendelea kuwasaidia, haujafa, ndio maana tunaona hiki kinachoendelea. Ni miradi ipi ambayo sasa mnahisi unaona inatoka au inasaidia, au wapi unadhani paongezwe nguvu?
Yaani penye kuongeza nguvu, ufahamu.
Ufahamu tu.
Kwanza ufahamu, kisha kutokea kwenye ufahamu wakakaa vizuri kwenye ufahamu, wanaweza kufanya kitu. Kwa sababu mara nyingi unaweza kutengeneza vijora, unaweza kutengeneza batiki. Pia tunauza sana batiki. Ni vile tu muda mfupi ningekuonyesha albamu zetu za kazi tunazozifanya ni nyingi mno. Mtu anaondoka na batiki, kauze, tuone mwisho wa mwaka au mwezi baada ya miezi 3 na nini, tuweze tunaweza tugagawana. Mtu anaondoka na kijora, harudi tena. Anaondoka na batiki, anasema tukamfanyie kazi sisi mwenyekiti tuna wazimu.
Lakini ile si inakuwa ni ya pamoja, yani yeye anachorudisha ni either faida.
Hataki, anaondoka na mtaji wote na faida.
Kwa hiyo na kwenye umri wa wajane mnazingatia wajane wa rika lote ama kuna rika ambalo mnaangalia?
Yaani tunachukua mpaka watoto wadogo, mpaka unasema Mungu wangu wewe Mungu kweli kumuona huyu mtoto mpaka unamchukulia mume wake, tunawachukua. Lakini sasa ndio hao unakuta labda na wenyewe wana vinguvu nguvu, wanaona kukaa na hawa bibi saa ngapi?
Wanaona kama bibi mnawazindua.
Kukaa na hawa bibi akili zao ndio hizo, wanaongea kila neno hili hili moja kila siku. Kwa hiyo wanakuja wanatoka. Wanakuja wanatoka.
Okay. Sawa, kwa kumalizia unafikiri wapi ambapo yeyote anayetuangalia hivi sasa anaweza akasaidia ili kunyanyua ili jahazi la wajane wa Ukonga likafanikiwa?
Elimu, kututoa kwenye huo usingizi huo na huo mgando wa akili kwamba sisi ni watu wa kusaidiwa tu. Kwa sababu kuna baraka pia unapotoa na wewe. Kuna siku na sisi tunatamani hata tubebe masabuni yetu tupeleke hata Ocean Road, tupeleke hata pale Muhimbili Sewa hadi wapi wapi, tupeleke tu watu wakafue nguo wagonjwa, tunatamani. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo elimu, watu wakishapata ufahamu mzuri, mimi nadhani wataamka. Wakiamka tutasonga.
Pia na wenyewe kama unavyoona afya vyenyewe ndio hivi tunachechemea. Tuna shida sana za bima afya. Basi na pia kuona jinsi gani wanaweza kutusaidia tusonge. Maana hata unapompa mtu sana ni sawa, mtaji ndio kilio chao kikubwa, wenyewe wanadai.
Lakini mtaji bila elimu sasa huwezi kwenda.
Bila elimu nayo ndio hiyo nasema mimi sana mtu apate kwanza ufahamu kichwani kwanza.
Utaishia kuila. Unawaambia nini wajane wengine baada ya kuyapitia yale uliyoyapitia na yale ambayo yanaendelea kwa wenzako ambao mko nao katika kikundi kimoja? Nini unawaambia?
Kwa kweli mimi naomba kwanza wajitambue kwamba kuna kufa. Kwamba kwa mfano kama sisi mstaafu wetu unasema tunapofunga ile ndoa kwanza we binti mbichi unaambiwa kifo kitatenganisha. Yaani waende na dhana hiyo. Sasa mabinti wetu wa siku hizi wanajua tu kuolewa, kuolewa. Lakini hawaangalii huko ndani wanaenda kukutana na nini. Kwa sababu wewe unapokuwa unalia mtu wako kaondoka, wao wanawaza mali. Yaani hawakuwazi wewe hata sekunde. Ni wachache waliopata neema. Mama mkwe anaanza kukuhurumia, maskini mtoto wa watu nitabaki naye. Ni wachache sana wanapitia hiyo neema. Lakini tulio wengi mtu anaanza kuangalia, na kama hujitambui sasa, uelewi, huna hata chochote kielimu chochote kichwani, jamani wewe unaburuza mpaka unaona dunia sio. Sasa mimi namshukuru Mungu kwamba nimeolewa nikiwa na umri mzuri, sikuwahi kuolewa. Kwa hiyo nilikuwa najua yatakayokuja huko mbele yangu. Kwa hiyo alipokuja mimi pia nimshukuru Mungu.
Ulifika ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 30 na kitu.
Kiumri. Okay.
Maana nimeolewa na miaka 26. Nilikuwa najua kwamba kuna hicho kitu kitakuja kunikuta siku moja. Kwa hiyo nilikuwa nimejiweka vizuri akili yangu kwamba nitalipokea. Nalipokea sasa nafanyaje niwe imara, wasinichanganye. Kwa hiyo huko kwa upande wa mwenzangu, mwanamke ana msimamo yule.
Kwa hiyo wanakujua.
Wananiogopa. Sasa ule msimamo wangu ule unijii kirahisi. Sasa mimi unijii kirahisi kabisa. Yaani unijii kirahisi kwa kunichanganya akili yangu Nakuwa niko imara na kusikiliza kwa makini, alafu yaani kabla hujafika unakotaka kwenda mimi nishajua. Kweli pana mapito magumu sana, ni maumivu makali sana yasiyokuwa na pole ya mtu yoyote zaidi ya Mungu. Yaani mimi nakwambiaje Sauda, hata wachungaji, hata mashehe kama hajakutwa na hili jambo hajui jinsi ya kufariji. Ndio maana anabaki Mungu kama Mungu. Na ujue kabisa kuna nyakati kama hizo zitafika, na ujue at least hata visheria sheria vidogo vidogo vya kusimamia. Kwa hiyo watu wanakuwa yule huwezi kwenda taratibu ovyo ovyo kwake. Anajua atakachokwambia hutakaa uamini. Kwa hiyo ujiamini na ufanye kazi kwa bidii na maarifa, na utulize ufahamu wako sana, usipende kujichanganya, na uwe yani uwe mtu wa kuchagua nani wa kuongea naye, nani wa kumaliza kitu changu. Unaenda mtu unalia Sauda, una machungu, mtoto hajala, hajafanya nini ada. Unamwambia mtu rafiki labda anaenda kusaidia, anacheka. Anacheka. Yaani unamchekesha, alafu ana haya mwaya pole.
Kamaliza.
Kamaliza unaondoka. Kuna mama mmoja hapa pale chini pale karibu na Mombasa. Mume alimwachia milioni 40 kwenye akaunti. Kaacha milioni 70 madeni. Miradi inatema. Alishindwa kufanya kazi. Alikuwa ni mtu mama wa ndani. Akienda labda ni baada ya msiba huu ngoja niende sasa kwa mama fulani labda. Nikamwambia bwana mimi sasa wewe unafanyaje? Akamwambia hey, ndio hivyo hivyo maisha mwenzangu, akuchi kuna kucha. Ndio hivyo hivyo. Sasa hivi amekusaidia.
Anasikitika na wewe.
Anaenda kwa mtu mwingine, jibu likawa lile lile, watu watatu. Wanne yake aliyafanya maamuzi mwenyewe, akanywa sumu akafa.
Oh.
Akaandika na memo kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Kakosa ushauri. Mwingine ni anatakiwa faraja ya maneno, umwambie tu kwamba okay, kuna hivi, kuna Mungu, kuna hivi, kuna hivi, twende sasa.
Anzia hapa.
Una hela yako. Tena wewe una hela, yani wewe ndo kabisa, yani wewe mwepesi. Tofauti na mimi nimefiwa Sauda ndani nilikuwa na shilingi 7,000. 7,000. Kwa hiyo watu wafanye kazi, wamama wenye ndoa zao wasikae kimya, wafanye kazi, wasimtegemee baba peke yake.
Sawa, nikushukuru sana.
Hii inapomkuta mtu akute naye yuko duniani anachacharika, anajua nikitoka hapa nitakimbilia kwa mama fulani, nitaenda hivi, nitaomba hata ushauri.
Licha ya wengi waliotawanyika, idadi ya wachache waliobaki bado wanaendeleza kulisukuma jahazi hili, ingawa kufikia kwao ukingoni bado ni kitendawili. Moja ya mradi wa kikundi ni utengenezaji wa sabuni, lakini uaminifu miongoni mwao umekuwa ni changamoto.
Hii hapa 10,000. Hii hapa 2,000.
Kwa hiyo yani huu mradi kwa kweli unatusaidia kiasi fulani, ila Kitu ambacho kinatukwamisha kiasi fulani kwamba miradi imekuwa migumu kwetu. Maana mwanzo tulikuwa tunapata sana tunaviuza hivi, lakini kutokana na wanachama wenyewe vikundi kama hivi unavyotuona tumekuwa haba, tulikuwa wengi sana. Na ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatunufaisha katika kikundi chetu. Lakini wametokea wenzetu wengine ambao wajuzi. Ukimpa ili anakwenda kuuza. Maana biashara situfanye wenyewe. Akibeba dumu ili akienda kuuza anapotea yeye pamoja na dumu. Kwa maana hiyo ndio sasa hivi umekuwa mtihani kwamba hii hali imekuwa ngumu kwetu. Na moja ilikuwa ndio hivyo kwamba tungekuwa na soko la kupeleka hizi bidhaa ingetusaidia.
Sauda Kihambwe ni fundi cherehani. Mwaka 1994 alipoteza mume kwa ajali ya gari ambapo alikatika miguu na baadaye umauti ukamkuta na kumwacha Sauda akiwa mjamzito.
Alivyoondoka nilikuwa mjamzito. Na wa mwisho ndio huyo aliozaliwa 95 mwezi wa 4. Basi nilikata tamaa moja kwa moja. Hivi atakuja atawajali kama mwenyewe, wanangu amekula, wanangu nini? Yaani mwenyewe alikuwa makini na watoto wake. Afu aje mtu mwingine atawajali kama hawa. Kwa kweli mimi nilikata tamaa kuwa na baba.
Taaluma yake ni moja ya nguzo kubwa katika kikundi ambapo hushona nguo za oda kutoka nje ya kikundi na ndani ya kikundi. Kwake uwepo wa ndani ya Mihuma ni faraja tosha.
Baada ya kujiunga, yani inafarijika kusema kweli. Ule unyonge unanitoka kwa sababu mimi bado sijapatwa na changamoto hizi za kusema nipate changamoto nimesaidiwa, ila naona wale wanaopata changamoto wanavyosaidiwa, wanaumwa, wanasaidiwa, wanachangiwa, kwanza anapelekewa hela matunda, anaona hali zidi inabidi achangiwe tena nyingine kwa ajili ya matibabu. Mimi kushona nilikuwa najua tangu zamani. Nilikotoka na maisha yangu na familia yangu nilikuwa najua kushona. Lakini baada ya kujiunga kwenye hiki kikundi wakawa wanatafuta mtu kushona, mtu wa nje wamlipe, wengine wakawa changamoto wanaondoka na hizo nguo, naenda kushonea nyumbani zikienda zinapotea. Mimi nilipofika nikaanza mimi kwanza kushona nguo za kikundi. Mbata nguo za nyumbani kwa mwanachama vile nafanya kwa ofa. Siwezi kumshonea kama mteja wa nje.
Kurithiwa ni moja ya changamoto ambazo wajane wengi hukutana nazo. Msimamo wa Mwajuma Hassan ambaye alipoteza mwenza mwaka 1999 ndio uliomponya kwenye mila na desturi za kurithiwa, ambapo baadaye aliachiwa akiwa na watoto wake wanne.
Mimi nikasema hapana, sisi kwetu hatuna mwenendo kama huo. Kwa hiyo mimi sitoweza nikakubali. Kama walichukia wenyewe mioyoni mwao, lakini mimi nilivyoongea vile, tulivyomaliza kile kikao jioni, nikaomba ruksa, wakanisafirisha wao wenyewe, kwa maana mimi nikarudi Dar es Salaam na watoto. Tunakuja kwenye mali za kazini ya mume wangu. Sasa kule tulikotoka wazazi waliamua kwamba yani mume yule shangazi wa marehemu ndio atakayenisimamia mimi mirathi ile na watoto. Sasa tulivyofika huku Dar es Salaam, yule shangazi hakumwambia yule mume wake, alitaka yeye kama yeye shangazi. Walivyomuona yule shangazi alivyoenda kule kusema kwamba mimi ndio msimamizi wa mirathi ambaye ya huyu mwanangu aliyefariki, wakamwambia hapa, kwani wewe huna mume? Wakamwambia ninayo. Sasa kama unayo itakuwaje usimame wewe kama wewe? Basi kama itakuwa haiwezekani, atasimama mama mke wa marehemu na watoto wake.
Amina Ali ni mmoja wa wajane ambaye amepoteza kumbukumbu. Anachokumbuka ni kufiwa na mume wakati mtoto wake wa mwisho akiwa na miaka 5. Bibi atakuwa amesahau miaka au si?
Nimesahau. Au nimesahau labda.
Utakuwa umesahau. Wewe unakumbuka?
Au labda na miaka
Mimi nitamuuliza tu atanielewa.
50 hapana, 50.
Bibi, mimi nataka kukuuliza. Wewe uliolewa mwaka gani? Unakumbuka mwaka ambao uliolewa?
Sikumbuki. Si unajua mambo ya zamani yale.
Baba alikufa mwaka gani?
Babangu mie.
Yaani babangu mimi mumeo yani.
Au
Mumeo mimi sinamuita baba.
Si ndio ninavyosema? Lazima mtu usahau. Mambo ya zamani kama unavyojua.
Ukumbuke hata mwaka baba alifariki.
Hata sikumbuki.
Wakati anafariki baba, mtoto wako wa mwisho alikuwa na miaka mingapi?
Mkubwa na miaka kama 5.
5.
Huyo wa mwisho ana miaka 5.
Ambaye saizi yuko wapi?
Nani?
Huyo mwanao mwingine wa miaka 5.
Sio kwamba akafariki.
Alishafariki. Amefariki akiwa na miaka mingapi? Mwaka gani?
Alikuwa na miaka si 40, si ana miaka 44 sijui ile.
Unajua tu mambo ya zamani.
Mambo ya zamani.
Siwezi kukumbuka kwa kweli.
Baada ya maisha kuwa magumu huko Kilosa, aliamua kuja mjini kwa mwanaye ambapo naye alifariki na kumwacha akiwa na wajukuu katika nyumba ya kupanga.
Wakati nilikuwa nakaa nyumbani.
Wapi? Morogoro?
Kilosa.
Kilosa, Morogoro.
Kilosa Morogoro. Nikaona kwa maisha yanalega ndo nikaja huku. Lakini nyumbani mimi Morogoro.
Morogoro.
Kilosa.
Na watu wa Morogoro wanakuwa wazuri.
Ndio kama mimi hivi, si mzuri eh?
Sana.
Anakumbuka akiwa binti ujuzi pekee aliowahi kurithi kutoka kwa bibi yake ni ufumaji wa mikeka, na kupitia ujuzi huo yeye hujumuika na wengine katika kikundi kwa kufuma mikeka kulingana na oda anazopata.
Mama nifundisha huko nyumbani, bibi tuseme kanifundisha. Bibi yangu alikuwa mshushi sana.
Nikamaliza kwa kupiga stori na bibi na kuomba baraka kutoka kwake.
Usiolewe kwa nini?
Wewe mbona bibi umekataa kuolewa?
Mimi si mzee. Wewe na mimi
sawa. Sasa nani alisema mzee haruhusiwi kuolewa?
Wewe na mimi sawa.
Ah, sawa, wewe ni bibi yangu, wewe ni mkubwa, lakini sasa unakuwa na babu anakusaidia.
Sitaki.
Hautaki. Yule ulikuwa unampenda ndo huyo huyo.
Ndio basi.
Ete.
Mimi nakula tu ugali, nikitoka hapo kitanda kipo nalala.
Wajukuu vipi na vitukuu wanakusaidia?
Vitukuu bado.
Bado. Hata kimoja?
Bado.
Yaani mtoto wako hajapata
mjukuu ndio huyo.
Mjukuu ameshapata mtoto. Sasa si ndio kinaitwa kitukuu?
Bado yeye yuko shule.
Bado yuko shule. Ah.
Yuko shule anasoma.
Kwa hiyo unawahadithia hadithi za zamani au wewe bibi ni mkali ukiwa nyumbani?
Hapana.
Unawachekea chekea. Unawahadithia mambo ya zamani.
Mambo ya zamani hivyo, jukuu zangu uende hivi. Lakini watoto siku hizi hawasikii, hata ukimwambia hakuelewi.
Kwa mfano nini bibi?
Mambo ya kisasa. Kwa sababu mpitwa na wakati.
Imepitwa na wakati. Vitu gani wewe unawaambia hawataki kukusikiliza?
Sasa nawaambia jamani, msiende mwendo huu, matusi sio vizuri. Mheshimu wakubwa. Hivi. Nashukuru lakini kwa kweli hawatukani, lakini kidogo kidogo unawaambia.
Hawataki kuheshimu wakubwa.
Ndio unaposema muwe na heshima. Yaani nawaambia. Muwe na heshima, msiwadharau wakubwa. Ndio hayo nawaambia, kama wakisikia wanasikia.
Ni kitu gani kinakuudhi bibi kwa sisi vijana ambacho tunafanya wewe unakasirika, unasema vijana wa siku hizi?
Vijana siku hizi dharau nyingi.
Dharau.
Ukimwambia neno unamwambia
wewe naye.
Wewe naye.
Wewe mambo ya kizamani hapa.
Zamani hapa. Watu wanakwenda kisasa. Kama wanakwenda sio wanakwendea kichwa, kumbe wanakwendea miguu hiyo. Basi hivyo hivyo mradi tunakaa nao kwa vile Mungu kakupa. Basi Unamshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Unafikiri baada ya miaka kama 10 ijayo hivi itakuwaje yani? Dunia Yani kwetu sisi vijana tusiosikia, unafikiri baada ya miaka 10 itakuwaje?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Labda atapinduka. Kila kitu kinakwenda na wakati. Sio usema wakati huo itakuwa hivyo hivyo. Mungu mkubwa
Dunia itatufundisha.
Unaweza kuwa utapata wepesi fulani hivi.
Sawa sawa. Mimi huwa nikija nikutembelea wabibi huwa napenda waniombee. Bibi, unaomba maombi yako, unaniombee kwa Mungu. Unaniombea nini mimi?
Nakuombea usiwe na kutetereka, upate riziki.
Amina.
Bwana, upate riziki. Unakula kama una watoto, unakula na watoto zako.
Amina.
Kama na mama unaye, unakula na mama zako.
Amina.
Ila waheshimu watoto zako na mama zako.
Amina.
Hao wakuheshimu.
Kabisa. Nafurahi sana bibi na asante kwa baraka. Ete. Sawa, mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Nilikuwa ni wasaa mzuri sana kuja kuwatembelea wa mama wajane, ambapo nimejifunza mengi sana hapa, lakini kikubwa ni wewe mtazamaji ambaye unatuangalia hivi sasa kuweza kutia mkono kwenye chochote, elimu, mitaji na kadhalika. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0788475656. Pia unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii, andika UTV TZ ama Azam TV TZ. Wabibi wana story nyingi sana, wamama wa hapa wana story nyingi sana nzuri sana za kujifunza na wanajua vitu vingi sana, na ni wakati wako sasa kuchukua hatua. Nikusihi sana, endelea kuangalia UTV kwa sasa. Kwa heri.